Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya toba na rehema, sehemu ya pili na ya tatu. Nia ya maombi haya ni kuondoa adhabu ya kiroho na uhalali wa kisheria ambao shetani anausimamia kwenye familia au maisha ya mtu binafsi. Kabla hujafanya maombi haya, hakikisha umesikiliza kwanza mafundisho yake. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu itakusaidia ufanye maombi yenye faida. Katika maombi haya nitakuwa na kuongoza maeneo ya kuombea, halafu nitakuacha uombe mwenyewe. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Hata ukiona nakupa maelekezo, wewe endelea kuomba huku unasikiliza maelekezo. Nasema hivyo kwa sababu itakusaidia sana kutunza nguvu ya maombi ambayo itakuwa imeshuka ndani yako. Mpaka mwisho wa maombi haya, kuna kitu Mungu atakuwa amekifanya kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa toba, nikiomba unisamehe kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu na kwenye maisha yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu initakase sasa kwenye roho yangu, maamuzi yangu, nia yangu, hisia zangu na mwili wangu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninasimama mbele zako kama kuhani, nikiomba toba na rehema juu ya misingi iliyowekwa na baba aliyenizaa. Ninaomba rehema, ninaomba usamehe, ninaomba rehema kwenye misingi mibaya ya imani ambayo baba yangu aliiweka kwenye maisha yake. Ninaomba rehema kwenye misingi ya kuabudu miungu mingine. Ninaomba rehema kwenye misingi ya kutoa sadaka kwa miungu mingine. Ninaomba rehema kwenye misingi ya uharibifu. Ninaomba rehema kwenye misingi ya uovu. Ninaomba rehema kwenye misingi ya laana za kurithi. Ninaomba rehema kwenye misingi ya njia mbaya. Ninaomba rehema katika jina la Yesu. Haya, anza sasa kuomba rehema kwa kinywa chako mwenyewe. Omba rehema kwenye misingi mibaya iliyowekwa na baba aliyekuzaa. Inawezekana ni misingi ya imani. Omba toba kwenye hilo eneo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shima ndira basima ndarabakora ramamanda rabasima ndarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba toba na rehema kwenye misingi mibaya iliyowekwa na baba aliyekuzaa. Wababa wengi wamekuwa wakijenga misingi ya kutegemea nguvu za giza, kwenda kwa waganga ili mambo yao yaende, ili biashara zao ziende. Wengine tangu wakiwa wanasoma wamekuwa wakitumia hirizi ili masomo yao yaende vizuri. Na inawezekana kwa kipindi hicho au kwa miaka hiyo jambo hilo lilikuwa ni jambo la kawaida, na ndilo jambo walilokuwa wanalijua. Nuru ya Injili ilikuwa haijawazukia bado. Kwa hiyo hawakujua kama hilo jambo lina madhara yake kwa vizazi vinavyofuata baada yao. Omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwenye misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba aliyenizaa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwa misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba yangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mahali popote baba yangu alipotafuta msaada kwa waganga, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba. Omba rehema, omba rehema kwenye misingi mibaya ambayo baba yako aliyekuzaa aliiweka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mahali popote alipotoa sadaka kwa miungu mingine, oh, mwambie Mungu ninaomba rehema, mwambie Mungu ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Mungu uliye hai, tunaomba rehema zako kwa misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba zetu waliotuzaa. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako. Inawezekana Mungu, baba zetu waliona wanafanya sawasawa, lakini kwako ilikuwa ni machukizo mbele za macho yako. Inawezekana waliona ni kitu cha kawaida, lakini ilikuwa ni machukizo mbele ya macho yako. Inawezekana ilikuwa ndio mfumo wa maisha kwa namna ambavyo kila mtu alikuwa anashiriki kutoa sadaka kwa miungu mingine, lakini kwako ilikuwa ni machukizo. Tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Rimashimandira bakasira. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jambo lolote ambalo lilisimika misingi mibaya ya imani. Rimashimandara bakosima bakosira. Oh, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema katika jina la Yesu Kristo. Simama kama kuhani katika jina la Yesu Kristo. Rimasimandira bashimandara bakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, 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 usinyamaze, endelea, endelea. Mara mandara bashi mandara bakosira, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema e Bwana, katika jina la Yesu. Kwa hiyo misingi yote mibaya iliyosimikwa na baba zetu, misingi mibaya ya imani, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba rehema zako Mungu wetu, tunaomba rehema zako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Rima si mandira bashi mandara bakosira, rimandara bashi mandara basika, ramamanda rabasima ndarabakosira, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Emsema katika jina la Yesu, ninatuma damu ya Yesu iende kwenye historia ya baba yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema kwenye misingi mibaya ya imani. Damu ya Yesu, nena rehema kwenye misingi ya sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine. Damu ya Yesu, nena rehema kwenye misingi ya uharibifu iliyowekwa na baba yangu. Damu ya Yesu, nena rehema juu ya misingi ya laana iliyowekwa na baba yangu. Damu ya Yesu, nena rehema juu ya misingi ya njia mbaya iliyowekwa na baba yangu, katika jina la Yesu. Haya, anza sasa kupeleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba yako aliyekuzaa. Peleka damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu kwenye misingi mibaya ya imani. Kumbuka, damu ya Yesu inaongea. Damu ya Yesu inaongea. Kwa hiyo peleka damu ya Yesu kwenye misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba aliyekuzaa. Hata kama huna uhakika kama kuna misingi mibaya iliwekwa na baba yako, wewe omba tu. Maombi yako hayatakuwa na hasara, maana damu ya Yesu itapita kwenye historia ya baba yako aliyekuzaa na kufichua kila kilichojificha kwa siri. Damu ya Yesu itaenda kufunua na kunena rehema. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu kwenye misingi ya uharibifu iliyowekwa na baba aliyekuzaa. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu kwenye misingi ya uharibifu iliyowekwa na baba yangu aliyenizaa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema kwenye misingi ya uharibifu iliyowekwa na baba yangu aliyenizaa, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandara basika, rimandara mashamandara bakasira, rimandira basimandara bakosira. Peleka damu ya Yesu Kristo iende sasa katika jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu. Rima shimandara basimandara bakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye misingi mibaya ya imani iliyowekwa na baba yako aliyekuzaa. Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na kunena rehema palipo na adhabu ya kiroho. Damu ya Yesu inene rehema palipo na mapooza. Damu ya Yesu inene rehema palipo na mauti. Damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu kwenye historia ya baba yako aliyekuzaa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mindarabashi mandarabakasira, rimandarabashi mandarabakasira, rimandirabashi mandarabakasira. Damu ya Yesu ipite, ipite kwenye historia ya baba yako aliyekuzaa. Jambo lolote lililojificha, jambo lolote lililofanywa kwa siri, damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite na kunena rehema, na kunena rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimandira basi mandarabakasira, rimandarabashi mandarabakondarabakasira, rimandarabashi mandarabakosika, imamamandarabakoko rimandarabakasira, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Ramamamanda rabashamanda rabakora, rimanda rabasamanda rabakokora, rimandira basimanda rabashimanda rabakosira, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Emsema katika jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu ikanene rehema kwenye misingi ya laana iliyowekwa na baba aliyenizaa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema kwenye misingi ya laana, laana za umaskini, laana za magonjwa, laana za uzazi, laana za kushindwa, laana za kurudi nyuma. Damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema katika jina la Yesu. Haya, endelea kupeleka damu ya Yesu kwenye misingi ya laana iliyowekwa na baba aliyekuzaa. Endelea kupeleka damu ya Yesu sasa. Endelea kupeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu inene rehema kwenye laana za magonjwa. Napeleka damu ya Yesu inene rehema kwenye laana za umaskini. Napeleka damu ya Yesu inene rehema kwenye laana za vifo. Napeleka damu ya Yesu inene rehema kwenye laana za uzazi katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kupeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu inene rehema kwenye eneo lolote ambalo unajua linatesa familia yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandira basima ndarabakora, rima ndarabashama ndarabasika, rima mamanda rabashima ndarabakokora, rima ndira basima ndira bakorianda rabamanda rabakosika, rima shama ndarabakori mandarabasata, katika jina la Yesu. Rikokonda rababanda rabakosira. Damu ya Yesu ipite, ipite sasa, ipite na kunena rehema kwenye laana zote zinazofuatilia maisha yako, kwenye laana zote zinazofuatilia familia yako, kutokana na misingi mibaya iliyowekwa na baba yako aliyekuzaa. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa na kunena rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene rehema kwenye hiyo misingi mibaya iliyotengeneza laana inayotesa familia na vizazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Rama samanda rabashima rimandira basimandira bakori mandira bakasara. Mungu uliye hai, tunapeleka damu ya Yesu ikanene rehema kwenye misingi ya laana zinazofuatilia maisha yetu. Damu ya Yesu nena rehema, nena rehema juu ya hati zote za mashtaka katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu nena rehema juu ya uhalali wa kisheria ambao shetani amejipa wa kufuatilia familia yetu, wa kufuatilia maisha yetu, wa kufuatilia uzao wetu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu nena rehema, nena rehema katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandira basama ramandara bashimandara basama ndarabakosira. Endelea kuiambia damu ya Yesu inene rehema, inene rehema kwenye misingi yote inayoachilia laana za kurithi katika familia, kwenye misingi inayoachilia laana Rima simandira bakosira. Endelea kuiambia damu ya Yesu inene rehema kwenye misingi yote inayoachilia laana kwenye familia yako, inayoachilia laana kwenye maisha yako. Omba rehema, omba rehema. Iambie damu ya Yesu inene rehema katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri. Mahali palipokuwa na laana, damu ya Yesu inazungumza kinyume cha laana. Kwa hiyo iambie damu ya Yesu, iambie damu ya Yesu inene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Remandarabashi mandarabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, endelea, endelea, endelea. Ndio, endelea, endelea. Emsema katika jina la Yesu, napeleka damu ya Yesu ikanene rehema kwenye njia mbaya zilizotengenezwa na baba aliyenizaa. Napeleka damu ya Yesu ikanene rehema kwenye njia mbaya zilizotengenezwa na baba aliyenizaa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwenye njia mbaya zilizowekwa na baba aliyenizaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nena rehema, nena rehema, nena rehema. Damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema, nena rehema katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba sasa. Tuma damu ya Yesu iende kunena rehema kwenye njia mbaya ambazo baba yako aliyekuzaa aliziweka. Kumbuka, njia mbaya ndizo zinazotengeneza mfumo wa maisha ulionao sasa. Kuna wakati hutaki tatizo fulani likupate, lakini linakupata kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna njia mbaya. Inawezekana kuna jambo hutaki kulifanya, lakini unajikuta unalifanya. Inatokea hivyo kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna njia mbaya ambayo bado ipo. Peleka damu ya Yesu sasa iende kwenye njia mbaya zilizowekwa na baba yako aliyekuzaa katika jina la Yesu Kristo. Haya, endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu kwenye njia mbaya ambazo baba yangu aliziweka. Ninapeleka damu ya Yesu ikanene rehema kwenye njia mbaya ambazo baba yangu aliyenizaa alizitengeneza katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Mungu namna hiyo. Endelea, endelea, endelea. Rima shima ndira basima ndarabakosira, rima ndarabashama ndarabakosima, rima ndarabashima ndarabakora mandarabakasara. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema juu ya roho za kurithi zinazotoka kwenye nyumba ya baba yangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Haya, endelea kuomba toba na rehema kwenye roho zote za kurithi. Zitaje mbele za Mungu. Inawezekana ni roho za magonjwa ya presha. Omba toba na rehema kwenye hilo eneo. Inawezekana kwenye familia yako kuna roho za magonjwa ya kansa. Omba toba na rehema kwenye hilo eneo. Inawezekana kwenye familia yako kuna roho za magonjwa ya sukari. Omba toba na rehema kwenye hilo eneo. Inawezekana kwenye familia yako kuna tabia za kurithi. Omba toba na rehema kwenye hilo eneo, kwa sababu tabia ni roho. Omba rehema kwa Mungu kwenye roho za ulevi. Omba rehema kwenye roho za uzinzi. Omba rehema kwenye roho za umaskini. Omba rehema kwenye roho za mauti. Omba rehema kwenye roho za kushindwa. Omba rehema kwenye roho za uchawi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Mungu namna hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mindarabashima ndarabasika. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunasimama mbele zako kwa damu ya Yesu tukiomba rehema juu ya roho zote za kurithi zinazofuatilia maisha yetu, zinazofuatilia familia yetu. Mungu uliye hai, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Mwambie Mungu agairi ghadhabu yake. Mwambie Mungu asamehe. Mwambie Mungu akumbuke rehema kwenye hilo eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Rima shimandira basi mandaraba kosira, rimandaraba shimandaraba kosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa samandaraba shimandaraba kasira, mindaraba shimandaraba kori mandira bakokori mandaraba kasara. Mungu uliye hai, wewe ni mwingi wa rehema. Tunaomba rehema kwako. Uturehemu kama familia, uturehemu na roho za kurithi, uturehemu na tabia za kurithi, uturehemu na magonjwa ya kurithi. Tazama e Bwana, yametutesa miaka na miaka, vizazi na vizazi, lakini Mungu uliyejaa rehema, tunakuja kwako siku hii ya leo tukiomba rehema. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana kuna tabia za kurithi unazoziona kwa watoto wako, zitaje mbele za Mungu aliye hai, zitaje mbele za Mungu aliye hai na uombe rehema kwenye hizo tabia. Inawezekana kuna magonjwa ya kurithi unayaona yanakufuatilia, omba rehema kwa kuyataja hayo magonjwa kwa majina yake. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwenye huu ugonjwa, ninaomba rehema kwenye ugonjwa huu, ninaomba rehema kwenye magonjwa haya katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehema kwenye huu ugonjwa, ninaomba rehema zako, ninaomba unihurumie. Endelea kusema namna hiyo, endelea kusema namna hiyo. Shuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Kuna kitu rehema inafanya kwenye ulimwengu wa roho. Wewe endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Hata ukiona maneno yako yanajirudia, wewe endelea kuomba. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema na Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mari mandira bashi mandira bakokora, miri andara bashi mandara basika, rimandara basi mandara bakori mandira bakokora, rimashi mandara basi mandira bakokora, ramumonda rabashi mandara bakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliye hai, uliyejaa rehema na neema, ninatuma damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yangu, ikanene rehema, ikanene rehema juu ya roho za kurithi zinazofuatilia familia yangu katika jina la Yesu. Ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu katika jina la Yesu. Haya, endelea sasa kutuma damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu iende kwenye nyumba ya baba yako. Tuma damu ya Yesu iende kwenye nyumba ya baba yako na kunena rehema juu ya roho zote za kurithi zinazofuatilia familia yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu inene rehema kwenye magonjwa ya kurithi, inene rehema kwenye pressure, inene rehema kwenye ugonjwa wa sukari, inene rehema kwenye ugonjwa wa kansa, inene rehema kwenye magonjwa ya matumbo, inene rehema kwenye roho za ulevi, inene rehema kwenye roho za uzinzi, inene rehema kwenye roho za umaskini katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandira basimandara bakosira, rimandira bashamandara bakori mandira bakosira, rimandara bashimandara bakori mandara bakakara. Achilia damu ya Yesu ikanene rehema kwenye roho zote zinazokufuatilia ambazo unajua ni roho za kurithi katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandara basita ndarabakosira. Usinyamaze, usinyamaze mpendwa, usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rama shamandarabakasira. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa na inene rehema kwenye roho zote za kurithi zinazofuatilia maisha yako, zinazofuatilia familia yako, zinazofuatilia ukoo wako, zinazofuatilia watoto wako. Damu ya Yesu inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema mahali nilipozaliwa na kwenye ardhi niliyozaliwa, kwa jambo lolote lililofanywa na baba yangu na likaleta madhara ya kiroho yanayofuatilia maisha yangu mpaka leo. Ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Haya, kwa maneno ya kinywa chako anza kuomba rehema mahali ulipozaliwa. Taja mkoa uliozaliwa, taja kijiji, halafu omba rehema kwenye jambo lolote baya lililofanywa siku ya kuzaliwa kwako katika hilo eneo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba, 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 omba toba na rehema kwenye mahali ulipozaliwa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu uliye hai, tunaomba rehema mahali tulipozaliwa na kwenye ardhi tuliozaliwa, kwa mambo yote yaliyofanyika na yakatengeneza kifungo kwenye maisha yetu. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa maamuzi yote mabaya yaliyofanyika mahali tulipozaliwa. Tunaomba rehema kwa maneno yote mabaya yaliyotamkwa mahali tulipozaliwa. Tunaomba rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia rehema kwenye mahali ulipozaliwa. Achilia rehema kwenye mkoa uliozaliwa, kwenye kijiji ulichozaliwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimashi mandarabasama, ramandarabashima ndarabakori mandarabakasira, rimandarabashamandarabasika, rimandirabakori mandirabakakara mandarabakasara, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea. Mari mandira bashima, rimandira basima ndarabakokora, rimandira bashima ndira bakasara, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, ninapeleka damu ya Yesu iende mahali nilipozaliwa. Ninapeleka damu ya Yesu iende mahali nilipozaliwa, ikanene rehema, ikanene rehema. Ninatuma damu ya Yesu iende kwenye ardhi niliyozaliwa. Ninatuma damu ya Yesu iende kwenye ardhi niliyozaliwa, ikanene rehema, ikanene rehema. Haya, anza kutuma damu ya Yesu sasa. Tuma damu ya Yesu iende mahali ulipozaliwa. Tuma damu ya Yesu iende kwenye ardhi ya mahali ulipozaliwa. Endelea kutuma damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Mungu, natuma damu ya Yesu mahali nilipozaliwa. Oh, taja na hilo eneo, taja na huo mkoa, kama ni kijiji taja kwa jina lake. Rima shima ndarabasaka. Mwambie Mungu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu ikanene rehema mahali nilipozaliwa, ikanene rehema kwenye ardhi niliyozaliwa. Endelea kumwambia Mungu namna hiyo. Endelea, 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 usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandira basima mandarabashima ndarabakosima ndarabakosira, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu kule nilikozaliwa. Damu ya Yesu ikanene rehema kwenye maneno mabaya niliyotamkiwa siku ya kuzaliwa. Damu ya Yesu ikanene rehema, ikanene rehema kwenye maamuzi mabaya yaliyofanyika. Damu ya Yesu ikanene rehema, ikanene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kupeleka damu ya Yesu mahali ulipozaliwa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai iende ikanene rehema kwenye mila zote zilizofanyika mahali nilipozaliwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimashimandira basima, rimandarabashi mandarabakosira. Hiyo damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite mahali ulikozaliwa, ipite kwenye mkoa ulikozaliwa katika jina la Yesu. Ikanene rehema kwenye maneno yote ya kimila yaliyotamkwa na wazee wa kimila na yakageuka kuwa kifungo kwenye maisha yako. Damu ya Yesu ikanene rehema, inene rehema katika jina la Yesu Kristo. Kwenye matambiko yote yaliyofanyika kwenye ardhi uliozaliwa, damu ya Yesu Kristo inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu. Ramandarabashimandarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimashimandarabasa mandarabakosira. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye sadaka zote za mizimu zilizotolewa kwa kificho kwenye ardhi uliozaliwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite na kunena rehema, ipite na kunena rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimashamandarabasima rimandarabashamandarabakasira. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite sasa kwenye ardhi ya kwenu. Damu ya Yesu ipite kwenye ardhi ya kwenu. Rimashimandarabasama. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramamandarabakokosa mandarabakosira katika jina la Yesu. Emsema katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi niliyozaliwa. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili yangu, nena rehema kwa ajili yangu, nena rehema kwa ajili yangu. Haya, endelea kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi iliyozaliwa sasa katika jina la Yesu. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu, endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi niliyozaliwa. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi niliyozaliwa. Taja na mkoa, taja na kijiji ikiwezekana. Rimandarabashama. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi uliyozaliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usinyamaze, usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka, kitu chochote cha kimila kinachofanyika siku ya kuzaliwa huwa kinawekwa kumbukumbu kwenye ardhi. Sasa unaponyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda kunena rehema pamoja na kufuta kumbukumbu mbaya zilizorekodiwa na ardhi ya mahali ulipozaliwa. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kupeleka damu ya Yesu, endelea kuinyunyiza katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye ardhi uliyozaliwa. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye ardhi uliyozaliwa, ipite kwenye mipaka ya ardhi uliyozaliwa katika jina la Yesu. Ipite kwenye malango ya ardhi uliyozaliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ikanene rehema, ikanene rehema, ikanene rehema kwenye mabaya yote, kwenye laana zote zilizotunzwa kwenye ardhi. Damu ya Yesu ikanene rehema, ikanene rehema. Rimashimandira bakasira, rimandira bakori mandara bakasara, rimandira bakosi mandara bakokora, rimandira bakakanda bakasara, rimandara bashimandara bakoriandara bakora, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba rehema mahali popote nilipounganishwa na madhabahu za nyumba ya baba yangu, ninaomba rehema mahali popote nilipounganishwa na madhabahu za nyumba ya baba yangu, kwa kujua au kwa kutokujua, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Inawezekana Mungu, baba yangu aliyenizaa alipeleka jina langu kwenye madhabahu za giza bila mtu yoyote kujua. Inawezekana Mungu, baba yangu aliyenizaa alipeleka jina langu kwenye madhabahu za giza akidhani ananisaidia, kumbe ananiingiza kwenye vifungo. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Haya, mwambie Mungu kwa maneno ya kinywa chako sasa. Mwambie Mungu ninaomba rehema. Mwambie Mungu ninaomba rehema mahali popote nilipounganishwa na madhabahu za nyumba ya baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu ninaomba rehema. Mwambie Mungu ninaomba rehema mahali popote nilipounganishwa kwa kujua au kwa kutokujua kwenye madhabahu za nyumba ya baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Endelea kuomba namna hiyo, endelea, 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 endelea.
Endelea, endelea katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia na damu ya Yesu iende. Achilia na damu ya Yesu iende ikanene rehema kwa niaba yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mindarabashi mandarabakosira, rimandirabashima ndarabakosira. Mungu uliye hai, tunaomba rehema mahali popote tulipounganishwa na madhabahu za nyumba ya baba zetu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema. Inawezekana Mungu hatukuwahi kuambiwa kuwa tumeunganishwa na madhabahu za nyumba ya baba zetu, lakini damu yako Yesu inaona, damu yako Yesu inajua, na tunaomba inene rehema mahali popote tulipounganishwa kwa kujua au kwa kutokujua. Damu ya Yesu inene rehema, damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu. Remandira basindarabakosira, ramandarabashi mandarabasima, mandarabashi mandarabakori mandarabakokora. Endelea kuomba, endelea kuomba. Remashi mandarabasima, rimandira bakori mandira bakatandarabakokora, rimandira bashi mandarabakosira. Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na kunena rehema mahali popote ulipounganishwa na madhabahu za nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe uliunganishwa kwa kujua, iwe uliunganishwa kwa kutokujua, damu ya Yesu iende sasa, ipite kwenye historia ya maisha yako. Damu ya Yesu ipite kwenye historia ya maisha yako, ikanene rehema mahali popote ambapo nafsi yako iliunganishwa na madhabahu za nyumba ya baba yako, mahali popote ambapo viungo vya mwili wako viliunganishwa na madhabahu ya nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na kunena rehema sasa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mindarabashi mandarabakasira, rimandarabasha mandarabakori mandarabakasira. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu ikanene rehema katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene rehema, inene rehema. Damu ya Yesu isindikize maombi yako, damu ya Yesu isindikize maneno yako katika jina la Yesu. Rimandirabashi mandarabakasira, rimandarabasha mandarabasi mandarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramandarabasi mandarabakora, ramandarabashima mandarabakasira. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwenye nyumba ya baba yangu aliyoijenga mwenyewe au aliyoirithi. Ninaomba rehema. Inawezekana Mungu kuna mambo mabaya ambayo baba aliyenizaa aliyafanya kwenye hiyo nyumba na ardhi yake. Ninaomba rehema. Inawezekana Mungu kuna siri nyingi sana zimefichwa kwenye nyumba ya baba yangu ambazo hakuna anayejua. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninatuma damu ya Yesu iende sasa kwenye nyumba ya baba yangu ikanene rehema kwenye mabaya yote yaliyowahi kufanyika. Damu ya Yesu ikanene rehema kwenye mabaya yote yaliyofanywa kwenye ardhi ya nyumba ya baba yangu. Damu ya Yesu, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa. Haya, ipeleke damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu. Ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yako aliyekuzaa. Iambie damu ya Yesu ikanene rehema kwenye mambo yote yaliyowahi kufanyika ambayo ni machukizo kwa Bwana. Ipeleke damu ya Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo. Rimandira bashamandara bakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu, ipeleke iende mpaka kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Dawa zozote na sadaka zozote za kufukia kwenye msingi, tuma damu ya Yesu iende. Iambie damu ya Yesu ipite mpaka chini ya ardhi. Iambie damu ya Yesu ipite mpaka kwenye misingi, ikanene rehema, ikanene rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimashimandira bakasira, ipeleke damu ya Yesu. Rimandira bashamandara bakosira, ramandara bashamandara bakori mandira bakasara, rimandara bashamandara bakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ramandara bashimandira bakasira, remandara bashamandara bakasira. Emsema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatuma damu ya Yesu iende kwenye misingi ya nyumba ya baba yangu, ikanene rehema kwenye sadaka za kuchinja. Damu ya Yesu nena rehema kwenye sadaka za kufukia. Damu ya Yesu nena rehema kwenye sadaka za kuchoma. Damu ya Yesu nena rehema kwenye sadaka za damu. Damu ya Yesu nena rehema kwenye sadaka za pombe zilizomwagwa kwenye ardhi ya nyumba ya baba yangu. Damu ya Yesu nenda sasa, nenda sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nenda sasa kwenye nyumba ya baba yangu ukanene rehema. Haya, endelea kuipeleka damu ya Yesu sasa. Peleka damu ya Yesu. Omba, omba mpendwa, omba, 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 usikae kimya. Rima shimandarabakasira. Endelea kuipeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu. Peleka damu ya Yesu mpaka kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Rimandarabashamandarabakasika, rimandirabashimandarabakoridarabakasira, rimandarabashamandarabakosira, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye ardhi ya nyumba ya baba yako. Iambie damu ya Yesu Kristo ikutane na siri zote zilizofichwa kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, zilizofichwa kwenye ardhi ya nyumba ya baba yako, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimandira bakasika, damu ya Yesu Kristo ipite, ipite sasa. Rimandira bashamandara bakasira, rimandira bashamandara bakori mandara bakasira. Damu ya Yesu ipite kwenye nyumba ya baba yako, ikanene rehema kwenye ardhi, ikanene rehema kwenye misingi, katika jina la Yesu Kristo. Ikanene rehema kwenye malango ya ardhi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramandarabashimandarabakasira, rimandarabashamandarabakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki kwa kufanya maombi haya ya toba na rehema ya nyumba ya baba yako. Kama umefanya maombi haya, ninapenda kukujulisha ya kwamba kuna kitu Mungu amekifanya katika ulimwengu wa roho. Maombi ya toba na rehema yameenda kufuta uhalali wa kisheria ambao shetani alikuwa anaushikilia katika maisha yako, katika familia yako, katika uzao wako na katika ukoo wako. Mungu akubariki na kukutunza. Usikose kufuatilia mwendelezo wa maombi haya pamoja na mafundisho yake. Mungu akubariki na tuzidi kuombeana. Amen.